Otherwise, buda, imekuwa siku mob.
Vipi vipi? Manzi, kwa siku.
Siku mingi. Itabidi leo tuchape story.
Siku nayo ni mingi. Yeah, inafaa.
Unajua kuna kitu nimekuwa nikikuuliza na leo bana it's the best day kuuliza bana. Unajua juzi kwa mtandao tuliona picha picha hivi, unajua umedunga suti zingine, suti imenyoka yani wembe.
Yes. Picha picha hivi.
Yani unaweza kutana na mtu amevaa paper bag hivi, asikie vitu zimeanguka tu, unajua?
Kata hiyo picha.
Shopping yote iko chini, unajua? Na kwa kichwa bana umevaa, unajua ile ngozi ya kondoo, unajua hiki?
Nayo.
Unajua hiki?
Nimecheki.
Kuangalia hivi anasema, bana, kutoka kwa drone. Kondoo bana inatembea ni.
Iko inatembea bana, iko upright.
Niko vipi? Alafu bana tukakucheki bana, taa ingine bana inaenda design ingine ya mawakili peke yake.
Yeah.
Tukajua hii siku bana ndio imefika.
Kweli.
Ukasema oath yako, ukasaini ile inaitangwa Roll of Advocates.
Kabisa.
Kabisa, Umekuwa sasa Advocate of the High Court of Kenya.
Yeah. Kenya, yeah.
Eish! Jina yani title yako ya kazi iko na Kenya pale. Unajua? Iko na Kenya pale mwisho, unajua? Sasa wewe ligi yako iko same na hao nini wajua politician nini nini.
Yeah, because si wote tuko na Kenya.
Mko na Kenya mahali. Unajua High Court of Kenya.
The President of the Republic.
Of Kenya.
Yeah, sawa.
The Chief Justice of Kenya. The Speaker of the Parliament, Senate of Kenya. Eish! Alafu hapo kuna Kevo, Advocate of the High Court of Kenya.
Of Kenya, yeah.
Eish. Congratulations.
Asante bana. Tunashukuru Mungu manzi.
Bana, hiyo ni kitu kubwa.
Yeah, one of the biggest hurdles, but I think resilience, patience ndio kitu nimelearn kwa hiyo process.
Eish.
Unajua vile Bible inasema Israelites vile waliingia kwa the land that they were promised, it felt like they were dreaming. Manzi wako like, tunaweza amka anytime.
Hii tujipate mazee.
Tujipate
Tunalima.
bado kuko Egypt.
Iko Egypt.
Hey!
Wewe mketu hivi, mbona msema amenyoa jodo.
Na nini?
Na kuna eyelashes, macho ile rangi inafika hapa.
Eyelashes.
Ako hapo ni tail moja tu hapa. Jika wanakanga hivyo bana.
Wazee, movies zinaweza kuanza tuenjoy.
Mimi naweza kwa tuenjoy, itabidi tuende Egypt.
Yeah.
Hata tu sponsor bana.
Tena kushoot huko bana. Mjaribu pia mtusaidie hizi vitu bana.
Jaribu bana hata msaidie, like kiasi, tukae hizo.
Yeah. Like, subscribe, nini nini, share, share.
Subscribe. Tunakaa tutajipata Egypt.
Yeah.
Tunaweza invite. Muone live.
Lakini utakuwa slave. Sawa.
Mtakuwa ma slaves.
Sijali. But yeah, manze nilikuwa tu space yangu tu yangu.
Cloud 9 mazi.
Yani, oh, Chief Justice anaongea pale tu na yani namsikia tu na mbali tuko like we.
Unaona tu mdomo.
We. Yani kitu imehappen.
It may happen.
Naambiwa nikuje ni sign manze niko we, yani imehappen.
Finally, finally. You know, after journey yako, mazi naweza imagine na venye unajiexpress sahi how important it was.
Yeah. Yeah.
You know, this day for you, unajua mazi inaenda in history as one of your very critical moments.
Yes. Yeah. Yeah.
You know, career yako yani sasa imeshika, yani meli imeng'oa nanga.
Yeah. Yeah. Correct.
Twende safari sasa.
Twende, twende. Yeah. Yeah.
So far yani najua kuna hizo lessons ulikuwa unasema, as in you learn over the journey and waiting.
Yeah. Yeah. Yes.
Are there some lessons ambazo ulikuwa unaona mazi this paid over, yani over the time when you are studying, time ulikuwa unangoja, time ulikuwa unaangalia unasema mazi hata mimi siku moja nitakuwa na hii title, nita move from just being a lawyer to an advocate.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Are there some things you applied and na zikapay? You know they paid. Now are there some, tuanze na hiyo kwanza.
Yeah, I think one of the things enye nili make sure nimeapply ni sorting help in terms of studies kwanza. Kuna exams zenye zilikuwa zinakuja bana, unashangaa kwani mimi ndo nasoma vitu zangu ama nini?
Imeandikwa in Latin.
Bana.
Yeah.
Naambia mwalimu hiyo sijui lakini najua hii.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona inakupendeza kunipatia, yeah.
Niulize.
Yeah, so what I did, ilibidi nime humble. Nime humble nikasema, you know what? Let me ask. Let me seek for help. There are some advice tips I got and I was like, are you serious?
This is all I've been missing out on. As in, ni hii tu nilikuwa nahitajika kufanya, yeah, so that I can get it right.
To get it right. Yeah.
So, and I think God had planned that so that ni poa tukilearn that you can't do things alone. Unajua? Yeah, you need people.
Yeah, you need people.
You need people around you. You need support.
Yeah.
It's important because at the same time there's something that you learn and you also give the support.
Yes.
Kama sahii pale niko, kuna wase wamekaa kwangu, nikamwambia, "Hey, by the way, niliapply hivi manze na ikawak."
I can. Yeah.
Yeah, so that's one thing I really learned outrightly.
And I think that's a very key one that you're saying, getting help, getting support, knowing when it is time to actually not keep pushing on what you think is right, because it might not have been working.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
And now it's about time to ask who has another idea, yeah, about how you can go and actually actualize something.
Yes. Yes. Yeah.
And you see, I think it's a good thing that you're saying sasa, kwa sababu umevuka, kuna watu wanakuja kwako and you have the ideas, you have the wisdom, you have the experience that you can tell them, actually, I applied this, it didn't work, but here this one worked.
Yeah. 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 Yes. Yes.
And na kwa wale wanafuata, and you might not be advocates, kuna kitu inaitwa 9 P's.
Yeah.
Yeah, that advocates, yani there are 9 P's passes that you have to get to become an advocate from law school.
Yes. Yes. Yeah.
And it's very tough. It's not easy for all the lawyers.
It is. It is.
Unajua wale wana watch, you know, you understand.
Yeah. Yeah. Yeah.
And it's a journey to eventually just get them and move on.
It is. Yeah.
And many people have different stories about this.
Yes.
Yeah, if you know a lawyer, you can ask them. They can tell your story, and this is Kevin's story.
Yeah. Yeah. Yeah.
I think the other thing, Kevin, nilikuwa nataka kuuliza ni now having crossed over, I know you have now the rubber has met the road.
Kabisa.
Sasa uko kwa maze, it's your title, your name is on the line.
Yeah. Yeah. Yes.
Maze, unajua, so pale ukienda kotini, it's Odeni maze, yani it's Kevin himself ambaye one on one with the magistrate and the judge at all levels.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
How is the experience?
Well, as in, it's interesting. Every day you meet new, should I say challenges, but at the same time pia ni opportunities. Let me call them opportunities. It's interesting. Unaweza kuwa umejipanga hivi, manze ukiingia court, hey, kanaenda vingine. Ah, na pia inabidi pia umekuwa flexible.
Inabidi umedivert.
Yeah, imenifunza a lot. Manze, the few times enye nime appear in court, I see people, you know, some you because it's interesting how human beings, we learn from what we see. So naona mtu anafanya kitu, niko like, "Ah, kumbe this is how you need to act."
Yeah.
Mi niko hapo nayo ni kama nimefanya hii kitu 12 years.
Umeipik. Nasema, ah, kila amesema imewaka hivi.
Ah, kimbia nayo. Wacha tu tutumie.
Nayo nayo. Yeah.
Yeah, but it has taught me a lot. Kuna some of the sessions pia magistrate anakusaidia, anakwambia, "Hey, jaribu."
Anakwambia, please try this one. Yeah, this one will work.
Yeah.
Yeah.
Na unajua pia si ati anafai kusema directly, but kuna vile ataisema tu, utashika.
Utashika.
Utashika sasa, "Ah, nimekupata.
Imekupata.
Nimekupata."
Azani umshika mkono.
Yeah, so yeah, it's an interesting experience, yes.
Experience, eh? Okay.
Yeah, yenye unatupwa depend, unaambiwa hii fanya, hii swim, tunakuamini wewe hujiamini, lakini for some reason bana, the people really believe that you can do that.
Swim bana. Ijipange. You can do it.
Yeah.
Yeah.
So now you start depending on your faith ya wase, uko like, ai, because sasa unaona naweza, wacha tuende.
It means it's possible.
Yes.
Ah, okay.
Yes.
I think the other thing najua ni now with also having to appear in court.
Yes.
Mazi, unajua hapo inamaanisha wardrobe.
We.
Lazima uchangamke.
Yeah, na pia inaonyesha pesa lazima ichangamke.
Inamaanisha pesa ichangamke. Inajua sasa hii pesa pia iko under siege.
Wacha mambo yako.
Iko under siege. Iko under siege. Unajua all factors around are just not working for it.
Yeah.
Unajua there's so many booby traps.
Bana, unajua unaweza sema pesa za hii bana, tutaxiwe tu all of a sudden.
Unajua.
Hey, please have mercy on us, KRA.
Mazi, yeah, unajua, sasa tuseme tu. So without unajua going too many details, but unajua hiyo adjustment.
Yeah. Yes.
Yes, of course, Being a lawyer and you are already working anyway, and you're actually spreading your skills. You had clients, corporate clients, you had individual clients before, so it's not new.
Yeah. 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 Yes. Yes. Yes.
But here you are, and you have to go to court, and you are appearing in court every day.
Yes.
It's literally your office.
Yes.
So inamaanisha wardrobe yako lazima uchangamke.
Lazima. Lazima.
So ilibidi bana ufanye nini?
We.
Uliingia nini Hustler Fund?
Lakini unajua kama ile 6K ingekuwa imetuokolea bana, 6K ya mzai.
Ya mzee.
Ah, ningekuwa na masuti mbaya.
Unaenda kwa tailor.
Bana.
So long as unaweza mkeep tu kwa timeline, timetable. Tailor, so tailor yote bana. Lazima, buda, umeanza?
Umeanza kesho.
Buda umeshona nini?
Na hiyo uko nayo nitachukua.
Buda nipige picha.
Manze, lakini inabidi bana, inabidi umechangamka hapo kwa wardrobe. Pole pole, but ina work.
Inawaka.
Yeah, ina work. Na count 2 days. Naona niko na siku ngapi kwa wiki? Una make sure kama ni suti bana, ukiwa na tatu, nne, uko sorted hiyo wiki.
Uko sorted.
Pole pole tu hivyo una build.
Unaenda ukibuild, unachapa mashati hapa, matai zinaenda hivi, unaanza kubadilisha.
Yeah. Mashati na matai ndio sasa. We.
Hapo ndio kazi iko.
Mimi nakwambia huku nje mtu anakuambia, umeng'ara, niko like boss, hiyo ndio uniform.
Hakuna choice. Na wamekung'ara mpaka nafika mahali achoke leo kung'ara kwambie anangoja ile siku umevaa t-shirt. Umeng'ara. Juu ingine amezoea anakuona kama karao. Buda, leo jamaa uniform.
Leo dress down fire.
Wewe dress down bana.
Yeah.
Kwani vipi? Other than that, najua I think lazima kuna some, from your experience, there's been some low moments.
Yes. Yes.
Zile times mazee ulidhani hautamake. Ama zile times ulidhani mazee, ulikuwa mazee unaenda tu kuthrow in the towel sema mazee, hii kitu haiwork.
Yeah. Yeah.
Umekuwa na times kaa hizo, na since umepitia hapo na uka make it, kuna msee ako pale mazee anaweza kuwa anang'ang'ana, ana struggle.
Yeah. Yeah. Yeah.
What words would you have for such kind of a lawyer in campus who is struggling with their grades, ama a lawyer in campus who is struggling with fees, ama struggling with balancing time, ama some other issues?
Okay. Yeah. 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 Yeah.
You know, life is just happening and things are not working.
Iko na vitu, yeah.
Unashindwa kubalance studies maybe, na mtu mwingine ako law school sahi, all sorts of challenges.
Yeah. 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 Yeah.
What would you tell them?
So for those who are in law school, one thing that I learned was hizo results, manze, it's not like they define you. You need to understand that whether you pass all of them or not, they don't define you. What defines you is what you have learned and what you're going out there with. Who you are, understanding who you are. Because those grades, they might change. Manze, unaweza andika yako vizuri bana, na upate mtu amekuja kumark hiyo siku. Amekosana na wife.
Mazi.
Amekuja hapo hivyo amemark vitu zake kwenda kabisa.
Ama kuna muscle pull mkono.
Fail wewe. Yeah. Yeah, what I'm saying is there are things that you have no control over. So don't let that define who you are. And for someone who is struggling with other issues, again, for as long as you don't have control over them, manze, usi allow iku affect. It's a season. That I have learned. Manze, for everyone, we all have seasons in life.
Yeah. So don't take it out on yourself.
Yes, isikae ni kama manze, it's your fault.
Yeah. Or you're a loser.
Of course, do the reading, study, ask questions where you need to. But it's not just so that you can pass that exam. When you get out here, you'll realize, by the way, there is more to life.
There's more to life.
There is more to life. Yeah, so it's just being patient in that season and understanding, you know what?
Nice, nice.
Hii pia itapita.
Itapita.
Yeah.
A final one, Kevin. Now I know because uko kwa profession sai, you're cancelled bana. Unajua that notwithstanding, eh?
Yes.
Unajua, you know, I refer to the subject matter.
Yes. Yeah.
Unajua the subject matter refers.
Unataka kujisema kweli kweli.
Eh? Ish, eh?
Hear him.
Yeah. Take notice.
Yeah.
Therefore, here to herewith, eh? That uberrim fidei
Ai bana, tunakuona res ipsa.
res ipsa loquitur. Hey! Eh?
Tunatajaga tu vitu tu.
Ndio hizo bana. Cancelled, eh?
Yeah.
Much obliged.
Yeah.
Eh? And so on and so forth.
Yeah.
But anyway, since you're in the profession side, and you have colleagues you've been admitted with, There are many others who are still within that range of counsel who you interact with.
Yeah. Yeah.
For the profession, what would you, from your experience so far, what words of encouragement to even other lawyers out there, young lawyers out there, or even, what words of, to kuwapea motisha, kuambia, because we are starting out, we can make a difference.
Yeah. Yes. Yes.
What do you have to say?
I think one of the things that we need to learn is to be intentional about integrity. Hiyo ni one of the issues zenye tuna face, not only in our profession, but in a cut across all professions, including the government itself, including our politicians.
Yeah.
I think there's a reason why we are in this space. We are not just here to reinvent the wheel, to do what everyone has been doing, but just to prove that, you know what, we can do something different. There's a reason why I'm saying being intentional with integrity, because it's not easy.
Yeah.
It's not easy. But when you get the opportunity, do it. So what I'd encourage us to be is, manze, be the best version of you. Be the best version. As in, when you come out there, manze, kuwa true. Unajua, don't fall into trap saying, you know what, other people are doing this, let's just do it.
Don't follow the crowd.
Yeah.
Yeah.
Yeah, I think for me, that's what I'm learning, because it's easy. It's very easy to just go with the flow. Yeah. Yeah. But integrity, that's one of the biggest issues that we need to really show guys that, you know what, it is, we can do it. We can do it.
Yeah, the right way.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So there you have it, guys. I think I like that punchline. Integrity and be the best version of yourself, of who you can be, because there is only one of you.
Yeah. Yes. Yes.
So be the best.
Yeah.
I think now you've heard from a council. Please stand guided accordingly. Yeah? As you.
I'll see you.
Yeah. And until next time, I think those are very good 2 cents.
Yeah. Yes. From this gent.